Ajili ya gadi ile bati.
Mhm.
Sawa. Ukija hii ni moldi kwa ajili ya mkono, kwa ajili ya mkono. Maana hii ni moldi kwa ajili ya hii kushika gari. Sawa.
Mhm.
Na hii ni moldi kwa ajili ya mkono unaozungusha pampu yenyewe.
Mhm.
Hii ni moldi kwa ajili ya guide block ambayo inakaa chini kabisa ndani ya kisima, maana kule inakwenda kuzungushia kamba.
Mm.
Hii ni moldi ambayo ya kutengeneza hiyo tairi.
Mhm.
Sawa.
Kwa ajili ya tairi hiyo.
Ukishakata hayo matairi yako ya gari yale, ndio unayavisha hapa kwa ajili ya kutengeneza hiyo kitu. Hii ni moldi kwa ajili ya frame hii,
Ah, ambayo ndio frame hii.
frame hii, kwa sababu unatengeneza hii moja, sawa, unaitengenezea hapa, shatoa unatengeneza nyingine, baadaye ndio zinakuwa mbili, unaichukua moja yake hii, moja unaweka huku, moja unaweka huku, sawa.
Ndio. Ndio.
Hizi chuma unazoziona hapa, hizi cross, umeona kwenye mudi hapo, ukishaweka hii ya kwanza huku na ya pili, cross ya kwanza hapo inalala hapa kwenye hizi angalau mbili unazoziona, hii inalala hapa, ndio kipimo chake.
Ndio. Hii ni
Hii ni tairi ambayo tumeshakata pembeni kwa ajili ya kutengeneza ringi ile, yale yanayobakia ndio tutatoa piston.
ya piston. Sasa mbona hapa ziko nyingi lakini pale ziko chache? Mbona ziko nyingi sana zilizokatwa na kati pale ziko chache?
Ni sawa kwa sababu pale hazikai karibu karibu na kwa mbali, inaachana baina ya mita moja kutoka moja mpaka nyingine ni urefu wa mita moja. Tunaweka nyingi hapa, tunatoa nyingi kwa sababu ya kutoa, kwa sababu itakuwa ni nyingi.
Sawa sawa. Aha.
Kwa hiyo kwenye kamba moja zinaweza zikaingia 120 kitu 120 au 130 kwenye kamba moja, urefu wa mita kadhaa.
Kwenye kamba moja. Ndio.
Chenyewe kinawekewa hapa
Ah, hiyo ni kwa ajili ya bomba inayoshika stand.
kwa ajili ya bomba hii inayoshika hii bomba.
Mm.
Kuna ile bati ile mkeka, kuna ile bati iko pale, ile bati ile refu kitu mpaka huko. Unaona
Ambacho kinauzwa au kinatengenezwa.
inatengenezwa na kutengenezwa kwake ndo na ni mold yake ndo hii, au wanasema wenyewe wanasema jigi, unaona yake ndo hii, unaipangia hapa kwa kipimo chake.
Mm. Mm. Mm.
Na hivi vipimo vyote hivi hizi jigi zote mold, ambapo ni mold Na hii ni bati kwa ajili ya cover ile la juu gadi.
Mm. Ndio. Ah, ambayo ndio kule juu.
Kwa hiyo hii ndio sawa, sababu maji inachota kwenda hivi sawa, sababu kamba inatokea huku inaenda hivi, haiwezi kutokea hivi ikaenda hivi.
Ndio. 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 Sawa.
Ikienda hivi ina maana inarudisha maji hivi.
Ah, kwa hiyo ikienda nani ndio inapandisha maji.
Ikienda hivi inachota maji, ina maana inapandisha maji.
Mhm.
Pampu yetu ndio hii.
Sasa ndio. Na kwa upande wa kamba?
Na upande wa
Mm.
kamba, kamba yetu ndio hii. Kamba hii ina unene wa milimita 4 sawa, na ina quality yake.
Ndio.
Ina maana hii kamba umeiona, na kuchoka kwake kwenye kamba unaweza kufanya kazi miezi 6 mpaka 7 au zaidi, kulingana na matumizi mnayotumia hapo sawa.
Mm. Mm. Ndio.
Na kamba moja hii, wakati unafunga pistoni zako, uhakikishe pistoni zako inakaa baina ya mita 1 kwa mita 1. Yaani ukishafunga pistoni yako hapa moja, unanyosha kamba hivi, nyingine unaifungia hapa, nyingine tena unaifungia hapa.
Mm. Mm. Kwa nini tusifunge karibu karibu?
Sasa ukifunga karibu karibu itachota maji kidogo kidogo, na utakao chini.
Ndio. Mm.
Umeona?
Mm.
Pistoni zitakuwa karibu karibu sana. Umeona?
Na haiwezi kutokea labda kwenye ile mzunguko Ikawa zinakamata, na maana zinaweza zikashika mzunguko ule usio, yaani kamba isiyo laini kuzungusha hivi.
Hapana, kamba lazima iwe laini kwa sababu kipimo ulichotumia hiki hapa ni kipimo ambapo inadumkia humo pistoni yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pistoni yako kama inadumkia humo haiwezi kukwama, na hii kamba imo ndani ya bomba. Umeona? Na bomba inakuwa na urefu, na kamba hii, kamba asilimia kubwa nyingi iko ndani ya bomba, iliyopo nje ni ile ipo nje ya bomba ambayo inazungukia.
Mm. Mm.
Bomba iko upande mmoja, umeona, kamba inapita upande wa pili, nyingine ndani ya bomba.
Mm. Hapa kuna bomba ambayo inakuja hapa.
Hapa kuna bomba ambayo ya inchi moja ya plastiki inakuja kudumkia hapa kwa ajili ya kuificha hii kamba. Hii kamba inapita kwenye hii bomba hapa ili isionekane hapa. Sawa? Kwa hiyo hapo utaona ni bomba tu.
Mm. Mm.
Kamba kwa unataka kuona kamba utaionea kuanzia hapa kwenda huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kamba inaonekana kwa kipande hichi hapa na kipande labda hichi kiingilie hapa.
Ndio. Labda loki hii.
Hii loki
Kwa nini tunaweka loki? Kwa nini tusiache hivyo kama tunajua tunaenda kulia kushoto?
tunaweka loki ili mtu akija asitoe loki hapo akazungusha huko.
Mm.
Hapana. Akishakuta loki hivi, maana lazima atoke hivi. Lakini kuna upande mwingine tena, sisi tulitoa wazo wa kutengeneza kitu kama vile tuweke kitu kama gia hapa.
Mm.
Sawa? Ukipeleka hivi haiendi, inatakiwa inaenda hivi upande mmoja.
Mm.
Hiyo kama zile Tanganyika jeti.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Nakiweka kitu ambacho kinakuwa kina meno meno,
Mm.
ukizungusha hivi haiendi, inagota, inatakiwa iende hivi.
Ndio.
Lakini wao wakakataa, wakasema wao wanataka hivi ndo
Kwa hiyo hii pampu kwa jinsi unaweza kaelezeaje ukilinganisha na pampu ya hizi Moneymaker?
Moneymaker.
Mm.
Mimi ninavyoona hii fabrication yake iko chini zaidi kuliko ya Moneymaker. Moneymaker mfumo wake ulivyotengenezwa ni tofauti na huu. Yaani hii anatumia hata mtu mwenye hali ya chini anatumia, lakini Moneymaker hawezi kutumia mtu mwenye hali ya chini.
Mm. Mm.
Gharama zake ziko juu.
Na je, labda mtu anaweza akanania akamwagilia mashamba huku na ikasukuma maji kupeleka kwenye bomba?
Ndio inasukuma, kwa sababu kusukuma kwake wewe hapo panapotoka maji unafunga pipe lako tu, ushafunga pipe lako inaenda kule. Wewe hapo unazungusha tu, ushazungusha maji yanapotoka hapa yanaenda moja kwa moja huko shamba.
Mm.